Assalamu alaikum, habari zenu. Napenda kutoa shukrani zangu kwenye channel yetu. Tumetimiza subscriber 2000. Asanteni sana, nimefurahi sana. Napenda kuwashukuru, na pia kama mpya usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Na leo nawaletea pishi la mikate ya ufuta, ni mitamu sana na mizuri sana. Karibuni sana kujumuika nami mwanzo mpaka mwisho wa pishi letu. Na hii ndo recipe yake ya vifaa ambavyo nilotumia ndani ya mikate yetu, utaona kwenye skrini yako. Tafadhali kama mpya usisahau kusubscribe. Na tunaanza na pishi letu. Nimetumia unga kilo 1, hamira kijiko kimoja cha chakula, sukari kijiko kimoja, chumvi kijiko kimoja na baking powder kijiko kimoja. Halafu utamix vizuri mchanganyiko wako kwenye bakuli yako kwa kutumia mchapo au kijiko. Then utaweka yai moja na siagi kijiko kimoja na tui la nazi tutatumia vikombe 4 vya tui, lakini hapa niliweka vikombe vitatu na nusu, havikutimia 4, lakini baadaye tutaongeza nusu kikombe kwa sababu haukuwa vile unavyotakiwa uwe. Utamix vizuri huku ukiwa unanyunyiza tui lako polepole. Una mix mchanganyiko wako kwa kutumia mchapo ama mashine ama mkono, mwanzo mwisho, vyovyote utakavyoona urahisi wako. Mimi urahisi wangu kwanza napenda kutumia mashine au mchapo kama hivi, halafu ndo mwishoni namalizia mkono kwa kupima ile level ni sawa, hapa uko sawa au vipi. Kwa hiyo ikifika hatua kama hii naacha mchapo, naweka pembeni, mkono wangu nahakikisha uko safi, natumia mkono kuchanganya unga wangu. Hakikisha mchanganyiko wako unachanganyika vizuri na jitahidi uwe unga wako laini, usiwe mzito, usiwe mwepesi. Yaani usiwe mzito sana, usiwe mwepesi sana, uwe kati na kati. Pole pole, kila unapoona uko mzito, wewe utajitahidi kuongeza maji pole pole na usimimine tena. Ikifika hatua kama hii, utakuwa tu unaongeza kwa mkono kama hivyo unavyoona mimi. Sasa hapo utakuwa urahisi wako ukitumia mashine, ukitumia mchapo, ukitumia mkono ni sawa. Jitahidi sana kuchanganya vizuri unga wako mpaka uhakikishe umechanganyika vizuri. Kwa mimi hapa upo tayari, na huyu ndo ufuta ambao tutakuja kutumia kwa kunyunyiza juu ya mikate yetu. Na hichi ndo kidude changu ambacho nakipenda sana, kinanipa urahisi, kinanirahisishia kwenye kunyunyiza ufuta kwenye mikate. Sichafuki mikono, haunigandi gandi ufuta ya nikitumia hiki. Na hivi ni vyuma ambavyo au pani ambazo ndo special kwa mikate ya ufuta. Haupikii kitu chengine, sijui samaki, sijui mayai, sijui michuzi, hapana. Hivi ni special kwa ajili ya mikate ya ufuta. Halafu mwenyewe unavikosha, unaviweka. Na unga wetu upo tayari, nimeufunika kwa muda wa lisali moja, nimeuacha uumuke. Umeumuka kama unavyoona vizuri mpaka umejaa. Na tutachukua bakuli, tutaweka maji nusu bakuli na chumvi kijiko kimoja. Kumbuka kule kwenye unga tuliweka chumvi kijiko kimoja tu. Na hapa tutaweka chumvi kijiko kimoja kwenye maji, ambayo hayo maji tutatumia kwenye kurushia pani, ili mkate wetu usianguke, uwe unaganda vizuri pale unapochoma ukiwa unafudikiza. Kwa hiyo tutatumia yale maji ambayo tuliweka chumvi kumutia kama hayo unavyoona, kukumutia kwenye hichi chuma. Halafu unachota unga wako saizi, unautandaza vizuri kwenye hii pani yote, unaona kama unavyoenea mpaka uenee yani.
Unaona kama unavyoona hapo, utautandaza vizuri unga wako, halafu utachukua ule ufuta wetu kwenye kichupa. Sina haja kumimina tena sehemu, huwa natumia kichupa changu hiki hiki kunyunyizia. Kwa hiyo nitaweka ile sehemu ya tundu ndogo ndogo, halafu nitanyunyiza ufuta wangu. Unatoka vizuri, hautoki mwingi wala kidogo. Size. Utafudikiza kisha kuona umeshika chini. Usisubiri ukauke wote, hapana. Ukiona tu chini umeshika mkate wako, unaufudikiza kwenye moto. Na nimependa kutumia mkaa kwa sababu ya urahisi zaidi. Jiko la kawaida natumia jiko la umeme kuchomea mikate ya ufuta, lakini umeme unaenda sana, na pia naona kwa jiko la mkaa ni mitamu zaidi, testi yake tofauti na umeme. Kwa hiyo utaangalia urahisi wako. Hata jiko la umeme pia linachoma, la gesi nadhani, sina uhakika, lakini mimi mara nyingi natumia jiko la umeme. Na ukisha kuiva mkate wako kwenye pan, utachukua mafuta na brush, utaupakaza ili usikakamae na usikauke. Utaupakaza mkate wako kwa ajili ya kutokukakamaa kama hivyo mimi, halafu unauacha kidogo unapoa, halafu unautoa kwenye ile pani. Na tutatumia kile kisu kama unavyokiona hicho kisu kwa ajili ya kutolea, kisu cha kupakia siagi. Usichukue kisu cha ncha mbele. Kisu cha ncha mbele hapana, kitachuna hiyo bati ya pani, halafu sio nzuri kwa kuingia tumboni. Kwa hiyo utatumia kisu ambacho hakina ncha mbele kwa kutolea mikate yako kama hivyo unavyoniona. Viko vya design nyingi, visu vya namna hiyo. Halafu unatolea mikate yako. Mkate yetu kama unavyoiona laini na mizuri, imeiva vizuri ya, na inanukia kwa kweli. Kumbukeni tuliweka nazi na nazi haijai kuchukiza sehemu. Inanukia sana na iko laini, mashallah, mitamu ya. Karibuni sana kwenye channel yangu. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare, na pia karibuni sana kwenye akaunti yangu ya Instagram. Natumia mapishi ya Ahlam, na TikTok natumia Ahlam Very Nice. Karibuni sana kwenye channel yangu.